Ya dunia ambayo watu wengi katika kizazi chake bado hawapo kwenye dunia hiyo. Ile dunia, jamaa ni rap, nani mabato rap wamepotea sasa hivi Bongo, tunaandika studio.
Mm.
Tunaandika studio.
Mm.
Kufika pale studio kumepigwa pigwa beat kwanza, unapiga melody kwanza, una rap lakini rap melody sio mbaya, lakini alafu unapita baadaye
Ndio. Unatengeneza njia kwa unachonga barabara kwanza.
chunga bar bar kwanza, sio mbaya, sijasema kwamba ni
Ndio, ndio.
Sema
mbaya.
Kabisa kabisa,
ulivyoiongea umeiweka fulani, yani kama kinafiki.
No, yani sio kinafiki Motra.
Imekuwa kama sio hivi.
Unajua unachonga bar bar.
Unachonga barabara kwanza, sio? Unapita na melodies unajipanga, sio?
Hawa sio wanaandika nyumbani. Hawa unajua wanachorea home wanakuta
Hamna. Hamna mkuu, sina chorea popote.
Unaweza kukuta Dundo Studio pia.
Ah, popote kaka.
popote. Basi ni vizuri.
Hii ngoma limeandikiwa studio hilo.
Limeandikiwa studio.
Eh.
Umetisha sana mwanangu. Kuja na mawazo kama haya kutoka studio. Hii ni level nyingine ya UMC. Yaani unakuwa ni bora zaidi.
Ah, ni vitu Shukrani sana.
Lakini nataka nijue kitu kimoja.
Mm.
Wakati Khaligraph Jones ana attack upande wetu,
Mm.
Moni alizungumza last interview hapa, alisema Moni kwamba sioni haja ya kujibu kwa sababu kuna watu wenzetu wamejichagua, nikana kwamba wamelengwa wao.
Mm.
Tunaona kuna makundi kabisa watu wanazungumza fulani fulani. Haya, tuendeleeni, ushanielewa?
Yeah. Yeah.
Lakini kwa namna ambavyo wewe umekuja, nimekuona wewe, nimeangalia sana mawazo ya watangazaji na watu wa Nairobi, lakini na wa Mombasa, kwa maana ya Kenya nzima, nikagundua kwamba wao wamestaajabishwa na bounce back ya watu kama kina Motra,
Yeah.
kwa sababu wao wanaamini kabisa kwamba hawa jamaa kwenye hii cycle kama walikuwa hawako targeted sana, lakini wamekuja na kitu kizito. Nimemwona Motra, nimemwona Orbit Makaveli.
Ndio.
Yeah.
Bongo Orbit kama azungumzwi sana, lakini Kenya wamestaajabishwa na uwezo wake.
Kabisa.
For sure.
Ushaelewa eh? Nikataka kujua, yani mimi mwenyewe nikajiuliza tu kwamba Motra alitumia kama siku tatu. Unajua yale mambo yalitokea, wakarap watu, kukaa kuna ngoma zimetoka,
Mm. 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 Mm.
Ndio.
alafu ndo ikatoka ngoma ya Motra.
Yeah.
Ndio.
Kimizuka mizuka hivi unaweza ukahisi kama unaweza kusema alikuwa shakatika, tofauti na ile ya kwanza ile. Hata ukiangalia the way ambavyo Rosa aliingia heavy sana,
Mm. Yeah.
Ndio.
kwa sababu kama alikuwa kavurugwa.
Chuma kizito.
Yeah.
Yaani kwamba hii
Mpaka vurugu.
Chuma kizito.
kavurugwa, yani hajakaa sawa, anaona hapa sasa we have to do something.
Yeah. Yeah.
Lakini Motra amekuja kipindi ambacho hata ile pressure imeanza
Mm.
Imepungua.
lakini kaja heavy sana.
Ndio.
Lakini pia kabla ya Motra kuja, niliona watu wanamtagi na kwangu walimtagi.
Ndio, vipi?
Bwana mshtue Motra, mshtue Motra, mshtue Motra, mshtue Motra.
Mimi si mkombozi wa taifa.
Asante. Asante.
Nikasema hapa Motra akisusa sijui itakuwaje. Lakini comment zikiwa vile nyingi zinakupa picha gani kwenye huo ulimwengu wa kubato?
Yeah. Yeah. Nafikiri sio pia ulimwengu tu wa kubatu, kwenye ulimwengu wa uandishi na ujue vile vitu ambavyo mimi nimeviongea, nafikiri watu wengi labda sijui wana stress, miemko mingi, lakini ukisikiza mimi vitu ambavyo nimeviongea ni vitu ambavyo hata Khaligraph hawezi kuwa, alikuwa hajawahi kuwaza kama kuna mtu angeweza kuongea vitu kama vile, kama kuna mtu labda huku angekuwa anajua vitu ambavyo kule vinaendelea. Unajua watu wengi kule wanahisigi asilimia sana sana wenzetu wanaona kama vile si hatuna gaba akili. Yaani kama hatuko vizuri, yani kwenye mawazo, yani kuwaza kama ambavyo wanawaza kwamba yeye kwa sababu anajua Bongo, kwa hiyo inawezekana alikuwa anahisi kwamba labda yeye anaijua Bongo kinamna hiyo. Lakini mimi kwa fikra zangu, kwa kufikiria kama mimi naona yeye anajua Bongo kwa kupitia mitandao, lakini sio kwa kufanya research. Sababu ukifuatilia vitu alivyoviongea, mimi nilivyomjibu, nimemuelezea vitu vya ukweli ambavyo yani yeye ndo alikuwa anahitaji kuvisikia. Umeelewa?
Ndio.
Yeah. Kwa hivyo.
Nice. Arap Moi Junior.
Yeah.
Kwa nini hii anwani ipo Arap Moi Junior?
Ilikuwa na ujue mimi nilichokifanya ni kitu kikubwa, yani hata kama mtu asiponiambia, I know that mimi najua nimefanya kitu kikubwa, sio kwa kujisifia. Najua nimefanya kitu kikubwa kwa sababu sio kwamba eti mimi ni mchanaji bora kuliko kwamba nimechana noma sana, yani kwamba kuna vitu vilivyokuwa vinatakiwa vimeadresiwa, vinatakiwa virudishwe. Yani kuna barua imeandikwa, kuna namna ilikuwa inatakiwa irudishwe. Kwa hiyo mimi nimerudisha barua sahihi. Umenielewa? Kwa hiyo kwenye kurudisha barua sahihi, ili barua iweze kufika sehemu sahihi, lazima niandike anwani sahihi.
Ukiandika Arap Moi, Arap Moi, unajua Arap Moi alikuwa ni rais, alikuwa ni mtu ambaye amefanyaga vitu. Sasa wakati nakuwa nilikuwa nasikia sana, sana story zake kipindi hicho, alikuwa anafanya
Kabisa, kabisa,
Ndio.
vitu vingi sana.
kabisa.
Kwa hiyo nikaona kwamba kuwaonesha kwamba mimi pia najua historia ya vitu vingi, yani hata ukimtaja mtu kama Arap Moi ukaweka title kama hiyo ni title kubwa sana, yani ambayo yani kila mtu lazima atajifikiria.
Mhm. Mhm.
Na ubaya sasa wa muziki ilivyogo, mimi naweza kawa nimeweka tu Arap Moi Junior kwa sababu naona kwa sababu ni Kenya na nini, nikiweka hivi tunaonekana kama kiongozi, lakini kuna watu wakatafsiri kwa ukubwa zaidi kulingana na namna ambavyo watu wametafsiri.
Upo sahihi.
Nimeona hata brother Iwaya alinipigia simu anambia title kubwa, yani unajua zile umefanya kitu kikubwa kinoma afu title kubwa, umeelewa? Mimi ndo nilichokuwa nataka ni ifike kwa ukubwa wa namna hiyo. Ndio maana nikaweka jina la Arap Moi Junior, na kumaanisha kwamba huo ni uongozi. Yani ukifika level ya kwamba kwenye swala la rap sisi ni viongozi, yani ndio maana watatagiwa watu ambao wanaonekana ni ma A-list, lakini sisi ndo tunajulikana kabisa kwamba akija mtu fulani hapa ile shughuli inakuwa imeisha.
Mhm.
Sijui umeelewa. So upande hata wa rap, mimi nimetoa ngoma yangu recently inaitwa Niombee. Ukisikiza Niombee ni ngoma ambayo mtu yoyote, wote hapa tumezaliwa na wamama. Ukisikiza ile ngoma ni ngoma ambayo itakwambia kitu kikubwa sana. Watu wameipokea mtaani sana, lakini sijasikia labda kwenye media zile watu wakiongelea, na nimejaribu kuipambania kufanya nini. Lakini ukitoa madude kama haya watu ndo wanakuwa kama wanaelewa hivi. Sasa inabidi basi tuwe tuna rap kila siku, kesho ni mnyee, niamke ni mnyee JR, kesho kutwa niamke ni mnyee sijui nani. Sijui unanielewa?
Eh.
Yani inakuwa ni kama hivyo.
Game kama Marekani sasa.
Mm.
Yani inakuwa kama hivyo. Alafu mwisho wa siku wanataka uende kwenye upande huo, alafu ukishaenda kwenye upande huo wanaanza kuona huyu jamaa ni mgomvi.
Mhm.
Kwa mfano jana nimekutana na Sky, aliniuliza swali moja nimeliwaza mpaka asubuhi. Yani aliniuliza kwamba kwa sababu baada tulipokuwa kwenye interview kwenye kituo kimoja cha redio, Khaligraph alipigiwa simu katika maongezi pale, akawa ameongea amesema bwana hakuwa anamaanisha hivyo na nini, na sisi tukawa tumeaddress tumeongea pale, na mimi nikaulizwa bana, wewe ulivyoongea pale, ulivyochana kwenye ngoma yako, yani ulikuwa no hard feelings. Sema no hard feelings za nini? Mimi nimetoa weupe na nikikutana leo na P the MC tunaongea, yani ni vitu vya kawaida,
Mm.
Washikaji.
kwa sababu rap ni inataka hivyo vitu.
Mm.
Sisi huku Bongo sio kwamba ikishakuwa ni mambo ya battle vile kama ndo vita.
Mhm.
Ni mambo tu ya kuonyeshana kwamba mimi nina skills zaidi yako.
Ndio.
Ni mambo tu ya kushinda kama darasani. Huwezi kuniambia eti mtu darasani akiwa wa kwanza eti wewe uliokuwa wa mwisho utaenda kumpiga. Sio, umenielewa?
Mm.
Ni hivyo tu.
Mm.
Kwa hiyo baadaye nani akaniuliza, Sky akaniuliza tulivyotoka sasa kwenye kipindi. Akaniuliza kwa hiyo inamaanisha yani kwa yani amani amani. Nikamwambia mbona ni vitu vya kwamba yani kwamba Khaligraph angetokea na mistari yote ulioandika ile pale kwamba angetokea yani usingemfanyia lolote.
Eh.
Sasa lolote la nini?
Hapana, hii ni sanaa. Tunashindana kisanaa.
Mimi namuonyesha tu kwamba mimi nina uwezo, yani ukiongelea kwa sababu yeye alivyoongelea ameattack marapa wa Bongo.
Mm.
Sasa ulitegemea marapa wa Bongo tuje na kwaya, tuimbe ni bebe au? Ilikuwa inatakiwa tufanyeje yani?
Eh.
Ilikuwa inabidi tumuoneshe kwamba bwana sisi ni noma kuliko unavyodhani. Unajua ukipata nafasi haimaanishi kwamba eti wewe ndio una deserve hiyo nafasi kuliko watu wengine wote. Kuna watu wana deserve hiyo nafasi, walikuwa kulingana bana upambanaji wao angekuwa wana deserve hiyo nafasi more hata than you. Lakini ukipata nafasi hiyo ni neema ya Mungu tunaitaga. Kwa hiyo usije ukajiona kwamba wewe ndiyo bora. Of course najua hakufanya kwamba anajiona ni bora, alifanya kwa ajili ya kuleta ile chachu. Ni kitu poa sana, pia mwenyewe nimependa kwa sababu ni hata sisi huku kiukweli wewe JR unajua wewe umekuwa ukipambania kwamba bana watu mbona muongelee hawa watu ikiwa wamefanya vitu poa, vitu umeelewa?
Yeah. Yeah.
Yeye amejaribu kuelezea na kuleta hiyo nafasi ambayo ukiangalia sasa hivi hata kwenye trending za ngoma pale karibu nyimbo 1 mpaka 10 mpaka 20 pale tuko pale, yani watu wote. Mimi kama niko 13, 12, 14 sometime naenda narudi 13, 12, kuna Rosary yuko pale, kuna sijui Yankila, sijui kuna Songa, kuna umeelewa?
Yeah.
Yani imeleta ile chachu ya mziki, yani wa rap, yani kuna kitu kinakuwa kimefanyika.
Leta kitu.
Kwa hiyo it's the good thing. Na alafu yani no hard feelings.
Mm.
Kweli.
Yani vitu vya kawaida yani.
Kwa sababu niliona Wakenya wao walikuwa wanahisi huku tumeshika tumejaa upepo.
Mm.
Ukiangalia Wakenya mitaani walikuwa wanahisi ndugu zetu wameshika yani tayari kama limekuwa kama kaa la moto alishikiki huko TZ huko kimeitika, kwa sababu
For sure. For sure. For sure. Yeah.
Kimenuka.
jamaa wana nilisikia jamaa mmoja kwambia sasa katika diss track nimemsikia mwamba mmoja anasema kwamba nyinyi endeleeni kushika masufuria muandamane. Ah, buda buda.
Mm.
Mimi nikacheka nikasema huyu hajui bana diss track yao.
Yeah.
Watu wanaangalia pa kukuumizia.
Mm.
Watu wanapiga penye kidonda.
Ushaelewa. Na kwa sababu tayari niliona Khaligraph amekuwa akipeleka message hiyo sana kuileta Tanzania, nadhani Motra naye kuna haja ya kuzungumza na Wakenya ambao wanaitazama interview sasa hivi, kwa Sababu kwangu comment nyingi zikija zinaanza za kutokea Kenya sasa hivi recently
Yeah. Yeah. Ah, for sure. Kabisa, hata mimi zimekuwa nyingi sana. Yani zimekuwa ni nyingi, na kwa kweli nachoshukuru Mungu, hadi jana nilikuwa nimepigiwa video call na mtangazaji, ule mtangazaji alomhoji Khaligraph, yule ni mshikaji wangu, ashakujaga Bongo kipindi kile tuko kwa Aba pale.
zimekuwa nyingi. Ya yule mchizi yule. Sawa.
Pigaga naye story sana nini. Yule mchizi kanicheki jana, kanipigia video call, akaniambia mwanangu, dude lako kuna trend kabisa, yani kila sehemu tunalisikia linapigwa, yani unajua zile kwamba watu wamelipokea. Mimi nikiangalia comments nyingi za Wakenya, mtu ananiambia basi mwanangu mimi ni Mkenya, Khaligraph ni mkali, noma, ametisha, sikutegemea kama ungefanya kitu ambacho umefanya.
Yeah.
Una kitu kikubwa, endelea kupiga kazi. Umeelewa? It's a good thing.
So nice.
Yani ni vitu vizuri, yani kwa mimi ni vitu vizuri ambavyo vimekuja kwenye njia mbaya.
Sana sana. Sawa sawa.
Kulingana na muonekano.
Yeah.
Kwa sababu ujue ubaya wa kitu ni kulingana na muonekano.
Eh.
Wewe unaweza kuona kitu fulani kibaya, kuna mtu mwingine akawa anaona ndo unyama.
Yeah.
Kwa hiyo ni kulingana na muonekano, yani kwamba kitu kizuri kimekuja kwenye njia mbaya. Yeah.
Sasa hivi wale washikaji wale, JR mshikaji wangu JR, achana kabisa kushabikia hizi mambo za bifu. Niliwaambia juzi, mnasemaje na hii? Kwa sababu hii lazima tujibu.
Yeah.
Ile unasemaje? Kwa sababu mara nyingi nimekuwa nagundua hata patokee siasa, siasa ina uwezo wa kuuzima mziki wa Bongo Flava, waimbaji namaanisha.
Yeah. Yeah.
Lakini when it's come to rap ni kama kila mtu anakuwa haelewi.
Yeah.
Unakuta kuna beef sijui ya Zuchu, ya Kimambi nini, lakini watu wote wamestick kwenye rap tu, wanataka kusikia bars, wanataka kusikia na vitu vyote.
Of course, of course. Watu wana miss hizo vitu.
Watu wana miss hizo vitu.
Yeah.
Na unadhani zikiwa nyingi zinaweza zikazoeleka zikawa hazina maana au ziendelee kwa sababu inaonekana
Of course haziwezi kuwa nyingi kwa sababu ili umbato mtu lazima kuwe kuna theme, lazima kuwe kuna sababu yani utaongelea tu kitu gani, yani lazima kuwe kuna sababu. Ndio hata ukiangalia Khaligraph alichokifanya, inawezekana watu wengi wanasema kwamba ile sio diss, ile ni kama ushauri. Kama mimi nilivyosema kwenye Weupe, ule ulikuwa ni ushauri, lakini watu wengi wakang'ania kwamba ni diss, of course yani. Lakini kwa mfano mtu anapokuwa anaongea vile, umenisoma? Anakuwa haongei kwa nia mbaya, lakini anataka ujumbe wake ufike. Mimi nilikuwa naambia jana kwamba unaona Khaligraph alivyokuwa anaongea. Khaligraph ni Mkenya. Wakenya walivyo wana shortcut. Yaani akiwa anakuambia kitu anakuambia kwa shortcut. Tofauti na sisi tumeweza kubembelezwa, bwana mwanangu umesikia bwana wewe rapuni bana.
Na wakati mwingine unaweza ukaona iko too harsh jinsi wanavyozungumza.
Unajua zile fanya leteni madude, lakini unajua wenzetu walivyoongea vile ndio maana watu wote wakaona he, huyu jamaa tuchukuliaje? Si unanielewa?
Ndio.
Kama hivyo, lakini ni jambo tu la namna ya upokeaji, unanielewa? Mapokezi. Lakini for me mimi naona kwamba watu wanakuwaga wanaongea, lakini kitu kinachotakiwa wanatakiwa wa support. Kwa sababu muziki wa rap ni kitu kikubwa sana, ni muziki mkubwa. Sisi tuna vitu vingi. Mimi ukisikiza ngoma yangu ya Vita ya Mapenzi usiingilie, niko na Two Steps, niko na Young Dee. Ni ngoma kubwa sana na ina bang na ina bang kama hii, unaona hii tempo ni hivi hivi, ina bang na ujumbe mkubwa nini.
Kabisa.
Watu wanasikiliza mitaani, watu inaenda, lakini huwezi kusikia eti umekaa kwenye radio inapigwa. Wanapigwa ma A-list. Lakini ikija kwenye swala kwamba bana nchi inadidimia, jamani tunafanyaje, tunaitwa miamba. Ndio tunaonekana ni miamba. Yaani kama mimi sasa hivi ndo nimekuwa, yani mimi ndo naonekana ndo A-list, mimi na Rosaria ndo kila mahali, yani ndo ma A-list hao ndo tunaongelewa kila mahali.
Okoa.
Kwa hiyo inabidi kama Roma alivyosema, tu tunasapotiwa pia kwenye vitu vingine, tuna vitu vikubwa pia tunafanya. Mimi siwezi kukatika vibe kwa sababu si support, kwa sababu mimi naweza kujisupport, nitajisupport mpaka mwisho.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini wakiwa wana support pia inaongeza chachu ya kuendelea kufanya vitu vikubwa na kuendelea kuiwakilisha nchi kwa namna moja au nyingine. Yeah man.
Mi mwanzo niliona kama ni chokochoko ambayo kidogo ikanisumbua na tukapigia debe hapa kuhusiana na swala la kujibiwa kwa Mwamba kutokana na uwezo ambao tulionao kimuziki. Lakini baadaye nikaja nikaiona pia imekuwa na uzuri wake kama ulivyozungumza chachu. Kwamba imeamsha game kwa namna moja ama nyingine kuhusiana sana na muziki wa rap. Sasa baada ya hili sekeseke kuwa limetokea hivi, ukiwa kama mwanamuziki wa rap, ni picha gani ambayo kubwa ambayo unaiona kwa sasa hivi sasa, au kitu ambacho kinatakiwa kufanyika, au sasa imewapa nini? Kwa sababu pia na imani kuna vitu ambavyo vimefunguka kwamba huenda tumelala katika kulala kwetu, sasa inabidi tujiongeze kwa namna hii au namna hii, au ni ushauri gani ambao
Nitarudia kuambia kitu kimoja, hakuna mtu alolala. Joh Makini ametoa ngoma yake inaitwa Bobea.
Lakini kwa yeye kwa kusema hivyo ina maana kuna kitu amekiona hakiko sawa, inawezekana.
Nilisema kitu kimoja jana. Hawa watu wakiwa nje wanaona hivyo. Ni kama na sisi tunavyoona Kenya. Nitakwambia kitu kimoja. Nitajie rapper ambaye ni A-list Kenya sasa hivi ukimtoa Khaligraph. Nitajie rapper mwingine ambaye ni mnoma, yani Khaligraph yuko pale Kenya.
Sasa naweza nikamsema Kaka Sungura.
Kaka Sungura.
Ndio.
Ndo mnoma, ndo unaona ni mnoma. Ametoa wimbo wake mpya ambao ametoa mpya ni lini?
Namuona naye pia yupo.
Wimbo wake.
Wimbo wake mpya ambao nimetoa lini sikumbuki, lakini namuona pia naye pia yupo.
Tunarudi pale pale kwamba hata kwao pia game imelala tena kwa ukubwa sana. Kwa mfano kama mimi natokea Arusha, unajua Arusha na Kenya ni miguu sita tu.
Karibu sana. Ni kweli kabisa.
Ni swala la kuvuka boda na kuingia Kenya. Kwa hiyo historia za watu pale nazijua, nazifahamu historia zao in and out. Na wajua wasanii wao wakali wa rap, na maana mimi tunawafuatilia sana na tunawakubali.
Sawa.
Sio kwamba eti tunawafuatilia kinafiki, tunakubali wanachokifanya kama wao wanavyokubali sisi tunachokifanya.
Ndio.
Kwa sasa hivi game yao imelala hata kuliko yetu. Kwa sababu sisi tunatoa mangoma kila siku na ni mangoma ni makali. Inawezekana mangoma kweli labda hayapewi promotion kwenye media na lakini mitaani ameenda yani.
Okay.
Mitaani huko ni usipime, ni chips ya kutosha. Sijui umesoma. Ndo kama hivyo. Kwa hiyo inamaanisha wao wanavyoangalia jambo kwa nje, wakiwa nje ni tofauti na vitu vilivyokuwa huku ndani. Umeelewa? Ni kama sisi tunavyoangalia vitu huku ni tofauti na kule kwao vitu vilivyo. Inawezekana kule kuna ugumu. Mimi na mshikaji wangu anaitwa Elisha Elai, nimemtaja hapa. Bonge moja la rap. Hata kwenye Kalikateli ile ya mwisho ya Khaligraph alikuwepo Chali. Alikuja Arusha tupigane naye kazi kipindi kile akina Dunga nini. Ilikuwa noma sana, ni mchizi noma sana. Lakini ukiangalia mpaka leo toka ameniambia anafanya vitu, unamuona anapush lakini yuko mwenyewe. The person
Alisema jana Dodogo wa Mombasa kwamba Kenya wasapoti mpaka usogee.
Ndo nilichotaka kusema hicho.
Yaani wa Kenya hawana movement kwenye media tofauti na sisi.
nilikuwa nawaambia ndugu zangu wakati nakuja nao njiani.
Hawana chochote, yani hawana watangazaji kama kina sisi.
Nilikuwa nawaambia ndugu zangu wakati nakuja njiani kwamba imekuwa ni kama kulingana na story ambazo mimi nimewahi kuzisikia kwamba kuna watu ambao ndo wanaamua kwamba sasa hivi nani atoke.
Wapo wapo tu.
Du.
Kwa hiyo wao wakiamua wewe ndo unatoboa.
Kenya hiyo.
Unanielewa sijui. Kwa hiyo kuna watu ambao walitoka kimungu mungu kama wale baki na Khaligraph ambao ni watu wengine walishangaa wale wanaziba njia, unajua ile kama Coco Beach unaziba watu wasioge kama bahari ya Hindi unaziba watu wasioge Coco Beach.
Alafu unashangaa mwana yule ana dive kwenye kutoka kwenye
Wanaenda kuoga Zanzibar.
Kawe.
Sijui umeelewa? Ehe, ndio hivyo inavyotokea, ni bahati mbaya. Lakini kuna watu yani wanakuwa ni kama wana, umenielewa? Sasa hivyo ni vitu ambavyo hata kwao ni kitu kibaya tena zaidi kuliko hata huku. Kwa sababu kule maisha yenyewe ya kule ni oya. Bora hata huku mwanangu.
Bora hata huko mnaweza mkapush yani.
Yani bora hata huku hata watu wanaweza wakakuongelea kinamna moja au nyingine. Kule babu ukiona mtu ameongelewa ni ametoboa.
Motra, unadhani kitu alichokifanya Khaligraph, sawa, point yake ilikuwa ni kwa Tanzania, lakini kwa jinsi ambavyo tulizungumza jana na msanii kutoka Kenya, kwa mazungumzo yake unaweza ukahisi kwamba jamaa alikuwa pia anawastua wa Kenya, kwa sababu Kenya kumelala kinoma.
Of course, of course.
Yaani ni kama kule hana mtu wa kubishana naye, hana mtu wa kubato naye, ndio maana akakimbilia Tanzania.
Yeah, of course.
Is that true?
Yeah, inawezekana ni kitu kama hicho na inawezekana labda hata yeye unajua mambo ya muziki yalivyo bana na miujiza yake. Mimi naweza nikawa nimetarget kuhusu JR nikajikuta nimemshtua kila mtangazaji. Umeelewa? Nikajikuta nimejishtua na mimi labda nakuta mimi labda mimi na utangazaji ndani yangu lakini sijui kuonesha mtu, nikajishtua na mimi nikaanza kufanya kazi yangu, mwisho wa siku watu wakanielewa. Kwa hiyo inawezekana yeye alikuwa anajua kwamba akifanya hivyo atakuwa anashtua na Wakenya, ama inawezekana alikuwa hajui. Sijui umeelewa? Kwa sababu ingekuwa ni hivyo angeweza kuchallenge Wakenya wenzake. Sababu yuko nao kila siku, na ingekuwa tu kitu kikubwa kwamba leo Khaligraph ametokea amewadisi kina Kolo, amewadisi sijui kina Prezo, amewadisi sijui kina Johnny Vigeti, amewadisi sijui kina Nonini, ingekuwa ni kitu kikubwa yani kinoma. Kwa hiyo inawezekana mpaka amekuja labda huko labda kwa sababu anajua Bongo, kwa sababu ingewezekana pia unajua Wakenya nao wangeweza kumpisha moja hiyo. Kwa hiyo inawezekana bali unaona kwa sababu kuna kiki huku watu wana muda mwingi kwenye mitandao nini wanaweza kupoteza.
Yeah.
Kama hivi tunaona airtime imekuwa ni kubwa.
Sana.
Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi.
Kwa akaona dondoke na Bongo kwa sababu unaona hadi sasa hivi nikwambia sisi tuna trend, yani tuna trend kila mahali yani. Kwa hiyo yeah, it's a good thing.
Ametustua alafu tumestuka kweli.
Lakini sio kwamba ametushtua, sisi tuko macho, sisi tunafanya kazi. Sisi tunatoa madude jo. Unajua madude tunatoanga, sema madude ni kwamba mfuatiliangi, unajuanga. Me.
Yanafuatiliwa, yanapigwa.
Tulisikilize ili Arap Moi Junior, alafu turudi kwenye project ya Motra ambayo pia ukiachana na this ndio latest project, eh?
Yeah.
Yes.
Yeah, niombe.
Inaitwa Niombee.
Yeah.
Afu Niombee mbona ipo kule. Hii ni moja kati ya baraka ambazo wapo nazo ndugu zetu ambao bado wanao wazazi wao. Unajua ukiwa na mzazi una silaha mzee wangu. Dua sio mchezo. Maombi ya mzazi sio mchezo, yani
Ndio.
Of course nikwambie sio lazima uwe na mzazi.
inakuwa ni kinga.
Mungu wetu sisi ni mzazi wetu pia.
Ni kweli, ni kweli.
Yani kwamba
Lakini nasema ile kwamba una mtu wako mwenyewe, una maza bwana, unajua.
bro, kuna watu wana mazaza hawajaongea miaka 4 5. Kuna mtu mimi na dingi yangu hatujaongea miaka inafika 10 sasa hivi.
Kisa nini?
Yaani hatujai kubonga yani kwa sababu hatuna issue ya kuongea.
For real?
Wewe na babako hamna issue ya kuongea yani.
Yani tunaongea nini? Yani kwa sababu kulingana na kwamba yani yeye alivyojiweka amejiweka kiutofauti. Ndio maana kwamba kuna yani ukiongelea kwenye swala la kuwa na mzazi, kuna mtu ana mzazi anatamani hata asiwe naye.
Uko sahihi.
Yeah.
Ngoja. Mbona mnakubali afu mimi sijaelewa?
Kweli. No, kuna ukweli hapo.
Oya.
Hem, nieleweshe Motra. Kwa nini wewe na babako mna zaidi ya miaka 10?
Yani umesikia? Yani situation ni kwamba
Yani ni nini mnasigania wapi ambapo wewe unashindwa hata kujishusha kwamba hamshue? Basi sawa, mimi mtoto nakubali ya mambo, tuendelee, tuendeleze mbanga.
yani kujishusha ni kujishusha. Bro, mimi naweza kujishusha kuliko unavyodhani. Lakini mimi nishafanya hizo sana, lakini unakuta yeye tu anaamua tu kuzingua. Yani anakuwa tu ni mtu ambaye ameumbwa kuzingua. Hata jana nilikuwa niko na chali yangu ananihadithia story ya dingi yake. Yani hadi nikawa namwambia, nikamwambia yani wewe nakuonea huruma yani, bora hata mimi. Yani huyo jamaa, yani wazazi, kuna muda mzazi anataka kufanya ukatenda dhambi kubwa sana. Mimi na brother zangu mmoja hivi, mtoto wa dingi mkubwa, aliwahi kumchukia baba yake toka mwaka 2000 nakumbuka mama yake wakati anafariki, ambaye mama yake ndo mama yangu mimi mkubwa. Alimchukia mpaka baba yake amekufa juzi 2018. Hajai kumuona, amekuja kumuona kwenye jeneza pale. Na akamuona na akaondoka na hajai muonaga tena. Huyo brother zangu sijai muonaga. Yani alimind tu dingi yake. Na kweli dingi ukifuatilia historia kitu alichokifanya. Lakini still yani kwamba ni baba yake, lakini hakuwahi kumuona na hakuwahi kumpenda, na dingi asha kumuita, asha kufanya nini. Sasa kuna sometimes kuna mzazi anaweza kufanya, unaelewa eh? Mzazi, kuna ndio maana nakwambia yani wewe ukiwa na mzazi usipokuwa naye mshukuru Mungu yani.
Sema mwanangu. Kwa hatujui kusamehe jamani. Tusameheni tu, akipita anapita.
Oya, nikwambie kitu. Kuna wazazi wengine wanaweza kumsamehe na akawa tu ni mzinguaji. Kuna mtu mwingine amekuzaa yeye bila kutarajia. Na anaona kabisa haikuwa mipango yangu. Na anakuonesha kabisa kwamba yani wewe haukuwa mipango yangu.
Umekuja tu.
Sijui unanielewa? Iko hivyo bro.
Kwa kila unapojitahidi kuzungumza na baba Motra, mzee anaona ngoja kwanza, ngoja niendelee kuhustle, nipige mitikasi.
Tutafute siku kwenye kipindi nikueleweshe ama dingi zetu wanavyokuaga. Ndio maana unaona asilimia kubwa amelelewa na mamaza. Sometimes mamaza wanazinguaga pia, unaweza kuta maza alimzingua dingi, lakini dingi ambaye amezinguliwa na maza hawezi kukuwekea kinyongo mtoto hata siku moja. Ukiona dingi anakuwekea kinyongo mtoto ujue ndo alimzingua maza.
Okay. Na ningependa niongeze kidogo hapo. Mimi kuna mtu ambaye ilikuwa yeye, yani baba mtu, na nakwambia wewe mimi sio baba yako, kwa hata ubini usiniandike. Japo mtoto na amefanana kweli na mshua wake, umefahamu eh? Kwa yule mtoto paka anakuwa mtu mzima hivi, dingi yake huwa anamkataa tu. Kwa hiyo ilichokuja kibao kugeuka baadaye mtoto akashazoea kwamba yule ni baba yangu, lakini mimi sina connection naye yoyote na baba yangu mimi ananikataa. Kwa hiyo na mtoto naye akachukulia hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa ndio ikaja kuwa maisha yameshaenda, baada ya muda kidogo yule baba sasa ndo anaona mwanangu, ambapo mtoto anakumbuka yale maisha ambayo ameyapitia kule nyuma.
Yale ulinikataa, ulinizaa wewe ukanikataa baba.
Ehe, wewe ehe, umefahamu? Kwa hiyo mtoto huwa ana ubini hadi ubini kisha kaandika wa mwingine kabisa, yani anatumia ubini wa mwingine, lakini baba kama baba hata ukimuita mtoto wa fulani yeye anakataa hiyo. Umeona? Lakini mzazi ndo alizingua hiyo, alikuwa anamkataa sana yule mtoto.
Tunavyosikika sasa hivi kwenye of course tunavyosikika sasa hivi na kuonekana kwenye ma TV, unakuta kwa mzazi anakaa anawaambia wenzake, "Oya, mimi ndo dingi yake fulani." Mimi nitakwambia kitu kimoja. Mimi nimesoma na mdogo wangu.
Mdogo wako ambaye umeshare naye baba.
Baba yake na babangu ni mtu na mdogo wake.
Aye, sawa.
Nimesoma naye, tulikuwa tujuani. Alikuwa rafiki yangu sana bro. Angeweza kuwa labda ndo demu wangu au ndo wife wangu labda leo.
Na ni ndugu yako wa damu kiasi hicho.
Oya, mwaka juzi hapa ndo alinikuja akanipigia simu, yeye ameenda kwenye kikao kule ndo katika wewe wakambana dingi bana, hivi mtoto wako huaga ni nani? Ndo anamwambia, ndo dogo ananipigia, oya, vipi? Pia fresh hiyo siku mingi tena hiyo wiki nimemkumbuka sana, ananipigia story, ananiambia bana, hivi unajua yeye ni kaka yangu? Ananiambia how? Ndo ananiambia DC ya mwana. Unaelewa eh? Kwa hiyo kuna kwa mfano kama ingekuwa labda dingi yuko karibu hata na sisi, angeweza kunipeleka akaona ndugu zangu nikajua. Mimi nakwambia nimesoma na huyo dem form 1, mimi niko form 2, yeye yuko form 1. Mpaka namaliza form 4, yeye yuko form 3.
Na alikuwa mna
Mpaka nimeenga oya alikuwa mwanangu. Yaani ile mpaka mimi sana nampelekea sometimes madaftari ananiandikia, au sometimes unakuta mimi unajua ile mambo yangu, mimi nafuatilia mambo yangu ya muziki na mambo mengine, ananiandikia nini notes. Yaani unajua kuna ile kipindi ya mambo ya shule, zile vitu moments za shule, mimi unakuta sina kibunda, anaweza akaja akaniwezesha mimi, yeye sometimes yuko busy.
Ndo damu, yani damu ilikuwa inawavuta nyinyi hamjui.
Hapo hatujui. Yaani mimi ni mwanangu tu, ni mwanangu ambaye tunakubaliana yani ile. Imagine bro.
Damu nzito kuliko maji baba.
Imagine ndio labda nimezaa naye, labda nakuja nampeleka labda kwa home pale bana, naenda kujitambulisha.
Watu wangeanguka.
Balaa zito.
Watu pindu.
Unanielewa eh? Kwa hiyo sometimes hivi vitu wazazi wetu sometimes wana keep poor sana hivyo vitu, wanafanya hivyo vitu vinakuwa ni vigumu hata sisi kwa sisi watoto sometimes.
Alafu mimi si tulishasamehe hivyo. Mimi kwa mfano mimi nimezaliwa, mama yangu hajawahi kuniambia go baba dingi yangu. Mimi ananiambia mtafute dingi yako. Hata nikimuuliza swali gani ananiambia no no no, tafute. Lakini nilivyomtafuta ndo nilijua kwamba no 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 no.
Hakuwa na haki ya kutafutwa.
Na hapana. Umeelewa?
Sema usimkatie tamaa mshua. Ndio ni baba zetu, tutafanyaje sasa maana ndo ishakuwa.
Sijai kumkatia tamaa. Sijai kumkatia tamaa. Kuna message moja alinitumia hapa, lakini sio kitu kizuri kuongea. Naongea sababu hivi vitu tunakuwaga navyo yani, alafu sometimes wengine tunaga watu kukaga nao kuambia.
Sometimes kama hivi unazungumza kwa sababu ndo unatumia moment kutoa sumu.
Unanielewa? Inafundisha. Unajua sisi madingi wa sasa hivi kama sisi nataka tujifunze vitu vingi sana, vitu vingi sana. Mimi mama yangu ashaye kuniambiaga mtoto akataliwi hata siku moja, hata kama sio wako. Subiri mtoto azaliwe, kisha muona sio wa kwako, usimtengeneze. Kwa sababu wewe, ngoja nikuulize swali. Wewe sasa hivi huwezi kutoa hela yako kwa mfukoni ukamsaidia mtoto ambaye sio wa ndugu yako, sio wa kwako, umjui, ukamsaidia tu.
Naweza.
Inawezekana.
Sasa kama unaweza kumsaidia mtoto wa mtu mwingine ambaye hata sio ndugu yako, sio nani, amezaliwa mtoto hapo hivi labda alikuwa ni manzi yako, una uhakika naye, au sometimes unakutaga tuna uhakika kabisa ni wa kwako, lakini unakuta unaleta tu ile, unajua zile tunakuaga na hizo. Sio vitu vizuri vile, kwa sababu ile inatengeneza kitu kwa ule mtoto. Inakuwa ni laana, ni mtoto anakuwa na laana toka akiwa tumboni. Sijui unanielewa. Mimi dingi yangu anaweza kanitumia message moja hapo hivi ya dharau, yani hadi unajiuliza kama vile mimi ndo nilimzaa afu nikamkimbia. Ajui mimi na maisha gani, ajui nimesoma wapi, ajui ninaishi vipi, ajui nimekula nini. Ni maisha yangu mimi nimejilea. Nimeelewa na bibi yangu aliokufa mwaka jana. Nimejilea yani mimi toka utoto wangu tunakuwa tunajilea hustling. Mimi nimekuja da hapa kama chokora kaka.
Yo.
Nimeanza mimi hustling Kinondoni, waulizwa masiala wanajua mimi nimekaa Kinondoni pale kama chokora. Before sijakutana na kina Mona kina nani.
Do.
Pole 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 mshikaji wangu, pole mshikaji.
Sijui unanielewa. Lakini hao madingi wanakujaga sometimes wanakuaga ni kama vile yani umeshafanikiwa ndio ile unajua zile. Mimi siwezi kummind wala nini. Mimi nishampa nafasi sana dingi yangu. Sana. Sana. Nishampa nafasi sana. Hadi leo mimi nimempa nafasi. Lakini akija yani unaona yani. Yaani unafika hapa yani unajua zile, lakini unaona da. Unamsamehe tu unaachana. Lakini kesho tena akija tena yani anakuwa kama vile mimi ndo nimezingua. Sio, nakwambia ni wewe uwe na mzazi usio na mzazi, mshukuru Mungu wako.
Anaanza kuona.
Hakikisha uzao wako wewe hapa. Hata kama una 100, hakikisha unakuwa karibu na mtoto wako. Kuwa na hela sio ndo kumlea mtu. Unaweza kuwa na hela na mtoto wako kesho yake kutwa akawa ni mtoto ambaye akakufanya ukawa ukajilaumu maisha yako yote. Kwani ukiwa na uwezo tu wa kuwa karibu na mtoto wako, kuwa karibu naye basi. Kuwa naye tu karibu mtoto wako ajue mimi ni baba yangu. Kwa mfano mimi nilikuwa na wish kwamba hata dingi yangu hata kama hakuwa na kibunda, lakini angekuwa karibu. Mimi nimeelewa na baba akambo. Mimi dingi yangu akambo ananipenda kinoma mama. Yaani hadi kuna muda mwenyewe nikikaa natamani niongee naye tu, nimpigie simu tuongee, tupige story. Yaani tuna love, yani ile unanielewa sijui. Hivyo tu. Na mimi sio kwamba dingi yangu kwamba eti kwamba ni unyama na mashavu, ana love. Yaani ana kibunda lakini ana upendo. Hicho ndio kitu watu tunatakaga. Ndio maana aliandika hii ngoma. Sijui umenielewa.
Yeah.
By the way, ngoma ametengeneza Jaco. Jaco Beats. Kuna producer alikuwa pale ofisini kwake anaitwa
Anaitwa nani? Sogelea mic mwanangu, sogelea mic tukusikie. Maana naona kama stories imekuchukua, na kila mtu kaingia baridi mndani anaona mbona hivi tena? Mambo vipi mwanangu?
Fresh na kwaje?
Mzuka?
Fresh kabisa.
Sogelea kabisa hiyo mic.
Eh, baba.
Ubaridi umekuwa ubaridi kidogo ndani.
Motra alikuwa anaweka rekodi sawa ili asiongee vitu ambavyo kidogo vinaweza vikaleta shida nje. Wameenda kwenye interview hajanitaja. Anaitwa nani huyo mwana ambaye ame frame ame beat cook hiyo beat?
Ni ndugu yangu ako pale studio. Akaitwa Pose Beats, kwa alikuwa ameanza frame ya beat usiku, mimi nikawa alivyokuja asubuhi nikakuta jamaa anatengeneza, kwa baada pale nikamalizana na production, nyimbo ikatoka.
Nice.
Yeah.
Nice. Hii
Kwa hiyo ndio studio imefanyika, nani ngoma imefanyika studio kwake, mixing and mastering kila kitu, na kwenye beat kuna vitu ameongezea, yani amefanya ikawa ndo unyama.
mix na nani yeye mwenyewe Jacobit.
Kuweza kutoa Jaco Beats.
Ah, sawa ba. Ah, basi sawa, haina noma mwanangu.
Bana, samahani Jako, wewe ndo Jako ambao una produce pia na api ama tofauti?
Tukaisikia. Hapana, yule ni Ibra Jaco.
Yule ni
Huyu ni Jacobit.
Aha, okay. Sasa basi mnatutatiza kidogo.
Mwanetu pale kama unamjua wewe.
Sogea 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 kwenye mic hapo. Zungumza kwenye mic.
Unamjua Yogi?
Yogi.
Unamjua Mameni Yogi? Huyu jamaa ushawahi kumuonaga?
Kama nishakutana naye mara mbili mara tatu hivi.
Ma TikTok, ma mitandaoni sana, mwanetu sana. Huyu ana deal na mitikasi magari, mandinga nini.
Ah, Mame Yogi.
Yeah.
Yogi Motors.
Yogi?
Ndio.
Yogi Motors, YOGI, Yogi Motors.
Yogi Motors, vi.
Kwa hiyo gari yako ya kwanza unaitaka bana, gari yako ya kwanza
Ndio, Yogi Yogini.
Tunafanya Fanya msitembee kwa miguu mjini hapa kama wanyama.
Nakubali.
Sawa sawa.
Yaani kwamba
Unaona sasa hivi hatutembei kwa miguu kama wanyama.
Mhm.
anahakikisha Yogi kama
Popote pale.
Nakuwa na kabisa kabisa.
Yogi. Basi namba yako muhimu mwanangu.
Utaiacha meneja hapo. Nataka chuma kali, piga simu, gari ambazo zimenyoka hazina shida yote.
Mhm. Mhm.
Chuma kwa chuma ni cheche, gari zimepata, gari zote mnapata.
Haina noma.
Na kuna ofa yoyote kabambe huenda kwa kipindi hiki, au sio eh?
Ofa zipo za kutosha, ofa ni nyingi sana eh. Hata gari la 200,000 lipo kilitaka.
Aha. Au sio?
Ila fundi akae mkono wa kushoto.
Fundi au si la fundi, fundi mimi mwenyewe.
Fundi mwenyewe.
Fundi ataribu kipindi.
Au sio? Basi itakuwa vizuri sana ndugu yangu tukaweza kusikia mengi kutoka kwako.
Au vipi?
Ndio, ndio.
Karibuni sana Yogi Motors bwana. Karibuni sana.
Safi sana. Asante sana.
Bana Motra, turudi kwenye Arap Moi Junior.
Mzee wangu. Yeah.
Tuisikilize, tukuruhusu pia
Arap Moi, yeah. Sawa sawa.
Arap Moi Junior tuisikilize, alafu tukuruhusu bwana ucheze. Au vipi mwanangu?
Unyama sana. Yeah.
Kwanza unaambia nini maneno mazuri ya kumalizia? Unamwambia nini shabiki wa Motra ambaye anasikiliza radio saa hii kuhusiana na plan kama zipo videos?
Baba, mimi na plan kwanza video inakuja ya hii ngoma ya Arap Moi Junior.
Sawa.
Yeah, nilikuwa na maongezi na Anskana, kwa hiyo tunamaliza hili jambo siku hizi mbili hapa. Tutakuwa tumeshatoa video na watu wategemee tu mambo makubwa, na before kutegemea mambo makubwa na mambo makubwa ambayo nishawahi kufanya, watu wanaweza kaenda kuangalia, kusikiliza na mangoma kibao. Mara ya mwisho nimefanya ngoma na Kontawa, nimeachia ngoma na nani yule anaitwa nani kijana yetu sasa hivi anaitwa Mangi. Mangi
Dayo.
Dayo.
Dayo, nimefanya ngoma mbili nimeziachia, na ngoma na sijui ngoma ni kibao. Na hapa wiki inayokuja pia nataka baada ya video niachie dude lingine.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo watu tu waendelee kuenjoy muziki mzuri na kuendelea kusupport unyama mwingi.
Mimi Motra amenipa kidogo, amenipa ushauri kidogo. Experience unayo inaathiri maisha kwa kiasi kikubwa sana ya mzazi kutokuwa sawa sawa na mtoto.
Ah, kabisa.
Hata mimi nimepitia wakati mwingine ambapo baba nilikuwa naona kama kutakiwa kuwa hivyo au nilitamani kuwa namna fulani. Nadhani kuna haja kubwa sana kwa sababu haya mambo kwa asilimia kubwa yanaathiri watoto kuweza kupata wasaa wa kuweza kuzungumza machungu ambao wanawapitia watu hawa na jamii ikaweza kufahamu kwa ufasaha ili kusudi kuweza kutengeneza kizazi kipya ambacho kinaweza kuwa tukaepusha haya, kwa sababu ulichokipitia nilichokipitia mimi, tuna uwezo wa kutengeneza kizazi kipya ambacho kikawa na mwelekeo mzuri, si ndio?
Of course. Of course.
Au bora zaidi ya hapa ambapo sisi tumetokea labda.
Kabisa.
Mhm.
Nikwambia, unaona kwa mfano si watoto wa kiume, wazazi wetu wa kike wanaweza kutupenda sana na kutulea, lakini hawawezi kutulea kama watoto wa kiume.
Mm.
Haijai kutokea duniani.
Mhm.
Mama, yani ukiona sisi tumekuwa wa kiume na tumelelewa na mama wa bibi, inakuwa ni neema ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm.
Umeelewa eh?
Ndio.
Mtoto wa kike analelewa na mama na baba, inawezekana na wote.
Mhm. Mhm.
Sana sana pia sometimes hata mtoto wa kike akilelewa pia na baba sana, inakuwa inakuja kumwathiri baadaye. Ndio unakutaga watoto wa kike hawawezi kuwa na mahusiano kwa sababu unakuta dingi ashamwambia vitu vingi, unanielewa?
Kuna hard
Mm.
Ukibalance ile inakuwa inasaidia. Unakuwa mtoto wa kiume unajua kutofautisha kwamba mama anakuwa hivi, mama anavaa hivi, baba akiwa hivi anavaa hivi. Mimi ni baba au mama? Mimi ni baba. Natakuwa nivaa hivi niishi maisha yangu. Umenielewa?
Mhm.
Inakuwa tofauti na mtoto wa kike. Kwa mfano kuna watu wengi sisi tunaona wanalelewa na baba na mama, au unakuta mtu analelewa baba na mama, mtoto wa kiume anapewa kila kitu, yani mama anaona kama kumpa kila kitu, kumpenda, unajua, unaelewa? Alafu mwisho wa siku ukimwangalia mtoto anavyokuja, anavyokuwa, mazingira yake anavyoendelea kukua, unaona kabisa no no no, huyu mtoto anavyoenda huku anakuja kwa mtu wa tofauti ambao ni jamii kutarajia.
Mm.
Lakini baba kwa mfano angekuwepo pale, wewe acha mambo ya ajabu. Unajua kuna ile dingi, kuna muda anaweza kwambia anao hela, afu anakwambia akatafute yako.
Mm.
Lakini yupo around eh. Kuna muda atakwambia kwa hasira, kuna muda atakutengeneza, atakuita pembeni, atakwambia no no, nilikwambia vile kwa sababu hivi vitu vinatafutwa kwa shida, usivitumie kwa unajua, unanielewa, usivitumie kwa kujiachia sana, vitu havipatikani kwa urahisi. Kuna muda anakutengenezea mazingira fulani. Sio, unanielewa?
Yeah, nakuelewa.
Mimi leo hii kwa mfano ningeweza kuwa labda ni mwanaume ambaye niko upande wa pili. Unafikiri dingi yangu mimi angekuwa namlaumu mazangu sasa hivi anaona mimi yani unajua zile kwamba yani wewe umelea mtoto amekuja kwa namna gani?
Mm.
Lakini kumbe tu unakuta yani kwamba yeye angekuwepo labda ingekuwa ni
Ka left dogo, ka left group.
Mm.
unyama usipime. Nikwambie mimi kuna kipindi wallahi nakwambia kweli nilikuwa nakaga hivi, naenda kwa washikaji zangu nakuta mshikaji dingi yake anawapenda, anawaachia hela, anapiga nao story, anaongea, unakuta umekaa pembeni hivi. Unajua ile kama binadamu nakuwa nakaa naona hivi mimi dingi yangu angekuwepo kwa mfano sasa hivi.
Naijua hiyo. Mm.
Anipigie tu story, hata mimi sitaki hela yake. Kwa sababu mimi mbona nimekuwa bila hela na nimeishi. Sisi tumeishi tu maisha magumu na tumeishi na mbona hatukufa, mbona sasa hivi tuna maisha yetu na maisha yanaenda. Yaani ingekuwa tuna ile, unajua ile Lakini sisi tumekuwa ni ile kwamba mimi kwa sababu nimelelewa na mtaa, ile kwamba mtaa umenilea, kwa hiyo unajikuta ni ndio unakuwa sasa unaona ah, okay, kwa hiyo unaishi ama unaendana na mtaa. Ndio maana kuna muda watu wengine wanaweza kuwa wanatuona sisi ni wauni, labda sisi tumekaa vipi, labda ni wagomvi au tumekaa vipi, ni kulingana na maisha ambayo sisi tumelelewa, tumekuwa kwenye hiyo life. Nilikuwa nasikia story ya mwanangu Conboi juzi kati. Yaani nikaisikiliza nikaona da, yani sisi vijana sana sana, sisi vijana sasa hivi madingi zetu wengi walizingua sana. Wengi walizingua. Kwa hiyo inabidi madingi sisi sasa tujifunze kuwa hata karibu na watoto wetu kinamna yoyote tu ile. Yaani kuwa na hela au kutokuwa na hela, unajua sisi tunadanganywa na mitandao ya kijamii. Kuwa na hela au kutokuwa na hela sio ndo kumlea mtoto. Niamini mimi, kuna watu wamelelewa maisha mabovu lakini wazazi wao walikuwepo. Mtoto anasoma huko kijijini, anachangiwa hela na kijiji, anaenda kufanikiwa, anarudi anasaidia familia yake.
Na kijiji kizima mpaka majirani wananufaika naye.
Kijiji kizima, lakini ana furaha na ile nguvu aliipata kwa sababu alikuwa na baba na mama walikuwepo kipindi ambacho wanateseka, lakini dingi na mazao hapo. Hicho ni kitu muhimu sana kwenye maisha nimejifunza. Yeah man.
Asante sana.
Kuna haja ya kucheza Arap Moi Junior au tumalizie hapa?
Arab, tunamchapa Arap Moi. Tunamchapa Arap Moi.
Ah, sawa.
Hakika.
Ah, naona mzee mwenzangu nimekuangalia umepiga safi sana. Nikaona hii.
Kuna umuhimu sana. DD Bandago, mama wetu mwenyewe JR Junior, Motra umeua sana eh? Eh bana eh.
Jana kwa kunani kwa kuangalia na macho. Nataka nihamie na mimi Kenya.
Msabanga anasema anataka kuhamia Kenya.
Shangazi anihamishe Kenya mimi.
Eh bana eh. Kwanza jinsi ambavyo lyrics ulizozipangilia mle ndani, umefahamu michano jinsi ambavyo uliopitia mle ndani.
Yeah.
Ujue katika muziki sio mradi tu usikize muziki, ni ile ambayo inakufanya bwana da, bwana umefurahi na hiki na hiki.
Ah, kabisa. Kabisa.
Sasa ndio kitu ambacho nakisikia katika hii hapa track, au sio?
Kabisa.
Hongera sana kwa hii track, ni kali.
Shukran sana. Shukran sana.
Na sasa hivi vipi tunaendeleaje huko katika ma YouTube na nini kuhusiana na masuala ya trending?
Kwanza big shout out kwa Mr. T Touch. Ujue Touch ni ndo alinitengenezea Weupe kama unakumbuka. Ngoma yangu Ikambo ilifanya vizuri sana makubwa kwenye maisha yangu pia. Hii tena akaniita bana, kijana wangu tunafanyaje? Vijana wanadharaulisha nchi, si wakombozi tunafanyaje?
Unashika sharubu.
Tukaona turudi nao. Kwa hiyo big shout out sana kwake. Big shout out kwa watu wangu ambao wananisupport kama kina Yogi, kina nani, kina Jako. Big shout out sana kwao. Hii ngoma ni ngoma kali. Kwanza ni ngoma kubwa ambayo mimi inanishangaza, yani toka imetoka kwa mara ya kwanza. Mimi ngoma zangu numbers ambazo nimepata hapa hivi zilikuwa zinapataga kwa wiki 2 3 mwezi. Ndani ya siku 2 inaenda, mimi ninavyoiona inaenda 200,000 sasa hivi. It's a good thing, ni kitu kikubwa sana kwa sababu
Nakuelewa, kwa nani yako hiyo eh.
Yes.
hii rap watu walikuwa wanaona kama ina thamani au nini, wanaishusha thamani. Sasa hii ni nguvu ambayo Mungu anajaribu kuwaonesha watu kwamba bana hii rap ina nguvu sana. Na huko mitaani rap ina nguvu sana. Ngoma iko trend namba 13 hapa na inapanda. Asubuhi ilikuwa 15, ikaja 14 na inapanda.
Yeah, of course, yeah.
Ilishakuwa 12 ikapanda ikaja 15, sasa hivi narudi.
Ndio.
Sijui umenielewa. Ukiangalia ngoma ya Rosario, ukiangalia ngoma ya Khaligraph, ukiangalia ngoma ya labda ndugu yangu Young Killer, zinaendelea kupanda, zinaenda.
Songa.
Kwa hiyo hicho it's the big thing kwenye hip hop yani. Kitu kikubwa sana. Kwa watu waendelee kusupport muziki mzuri, mangoma yanakuja next week baada ya video ya Arap Moi Junior, lazima niachie dude lingine.
Nice.
Yeah.
Yeah, bana, thank you for your time, my brother Motra.
Bana, shukrani sana JR, asanteni kwa support. Mungu awabariki. Oi.
Amen.